Mwenyekiti wa Bodi ya Wakurugenzi wa Mamlaka ya Manunuzi ya Umma PPRA Dr. Martin Lumbanga amesema mfumo wa kielektroniki kwenye manunuzi ya umma unatarajiwa kuanza rasmi mwakani, ambapo utapelekea kuongeza ufanisi kutokana na kuwa wazi pamoja na kubinya mianya ya udanganyifu. Tuungane naye mwandishi wetu Sechelela Kongola kutoka huko Arusha ambaye ametuandalia taarifa kamili.
Akizungumza jijini Arusha mara baada ya kufungua kongamano la tano la wataalamu wa ununuzi wa umma na ugavi, Dr. Lumbanga amesema mfumo huo utatoa taarifa za manunuzi bila udanganyifu, hivyo amewataka watendaji kufanya kazi kwa weledi.
Uzoefu duniani kote umeonyesha kwamba utaratibu wa sasa wa kutangaza manunuzi ambao unafanywa manually hauwafikii walengwa wengi. Nchi nyingi duniani ambako baadhi tumezitembelea wameshaingia kwenye utaratibu wa e-procurement, kwa sababu kwa njia hiyo unapotoa matangazo yanawafikia walengwa wengi zaidi.
Kwa upande wake, afisa mtendaji mkuu wa PPRA Mhandisi Dr. Ralent Shirima amesema anatarajia kuanza kutoa mafunzo mwezi Juni na Julai kwa taasisi za ununuzi na wafanya biashara ili kuweza kufahamu mfumo wa kielektroniki.
Tunategemea kuanza kutumia mfumo huu kwenye taasisi 100, manunuzi ya taasisi 100, ambapo ZIPSA nafikiri mnaifahamu na MSD manunuzi yake yatakuwa yanafanyika moja kwa moja kupitia huo mfumo.
Sechelela Kongola, TBC, Arusha.
Na thamani.